Leo ni Jumapili tarehe 1 Februari 2026. Mnyama yuko mawindoni hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa kabili Esperance de Tunis ambao wanatokea nchini Tunisia. Wako hapa Tanzania kwa ajili ya kutafuta alama tatu mbele ya Simba Sport Club ambao na wao wanatafuta alama tatu za kwanza kabisa kwenye kundi lao. Kumbuka mnyama Simba hajawahi kupata ushindi kwenye michezo mitatu ambayo amecheza na leo anakuja kucheza mchezo wa nne kutafuta alama tatu za kwanza. Niko na mashabiki wa Simba hapa, nini ambacho wanazungumza kuelekea kwenye mchezo huo? Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Karibu tuzungumze naye. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo shwari kabisa.
Hapa bwana, majina mtu tusomee mwenyewe.
Hapa nakusomea jina moja tu. Jingine utauliza mwenyewe. Kwa sababu kashafanya mengi makubwa sana kwa jenerali kule kafanya juzi. Kwa hiyo ulimuona. Kwanza naitwa Ustazi Simba kutoka mkoa wa Kagera. Nimesafiri kwa ajili ya timu. Kuifuata kwa Mkapa toki mtu inaanza leo.
Watu umeanza na Gwe.
Kwanza hapa mbele kwenye sijida kuna Chama. Mwamba wa Lusaka.
Mbele kabisa.
Chama amekaa mbele, Chama. Chama yule yule wa misimu mitano iliyopita nyuma. Ndio karudi jana. Chama mpya kabisa. Nafikiri umri wake miaka 22 sasa hivi.
22.
22.
Kwa hayo tena maana hii.
Chama. Kumbe kule tulimpeleka aende apashe kwanza, alafu arudi afanye kazi yake.
Sasa kubali kazi yake.
Hey, baba, juzi niliona mwandishi. Juzi Chama amecheza dakika 98 juzi. Kwa Meja Jenerali kule. Akuogopa kabisa uwanja ule ni mdogo, akuogopa kabisa mashujaa wanakanyaga wale, unajua wanakanyaga sana wale. So wanajeshi wale wanakanyaga hatari sana. Chama aligusa mpira, akukosa hata pasi moja.
Akawa anawauliza maswali.
Chama akawa anatuuliza mnaniona? Tukasema baba tulikutania tu. Chama yule yule aligusa mpira hata pasi moja kupoteza. Sasa huyu bwana nilimweka hapa alitumia juhudi binafsi. Unajua mashabiki wapo wengine wanalaumu, oh, uongozi, uongozi. Uongozi unafanya kazi yake. Tunapofika uwanjani, kiongozi afanye kazi. Anafanya kazi pale sasa ni mchezaji mwenyewe. Unapopewa penalty ukishinda kuifunga goli, hapo unahusika wapi kiongozi? Fanya kazi yako ya malipo yako ya kazi ile uliyotarajia kufanya. Wewe hujasomea uaskari, hujasomea ualimu. Wewe umekulia kucheza mpira. Kazi yako ni mpira. Sasa kwa sababu Chama anajua kucheza na kufundisha, na ndio maana matumaini yangu kwa Chama ni makubwa. Alifanya hivyo kwa Nkana. Dakika ya 16 tunakula goli pale la kutuongoza uwanja wa nyumbani kwa Mkapa hapo. Wote abwali walikuwa na kisala. Inapiga kichwa moja. Shabalala anapotea kwa wote abwali. Goli la kichwa dakika 16. Lakini Chama huyo huyo maajabu aliyoyafanya. Roho ziko juu juu, tumeshikilia roho, nilikuwa hapo. Dakika 88 kwa dakika 90 Chama ana goli la kisigino. Chama mbinu zile zile bado anazo. Na wachezaji sasa ameshawapata kucheza nao. Ameshawapata kucheza nao Chama pale katikati pale.
Kwa hiyo leo wanaanza sasa na hawa Esperance de Tunis.
Chama anawalaza Waarabu hapa leo saa 10.
Ingia kubaya.
Jua kali hilo mama yangu. Chama anaua Chama.
Unaamini?
Sina wasiwasi. Na
ukisikia kwamba mnyama mpaka sasa hivi hana hata pointi moja na anakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza na anakutana na Mwarabu. Lakini ukisikia pembeni kwa watani zenu una pointi 5. Jana wametoka sare na klabu bora kabisa Afrika ambao ni Al Ahly, wanacheza vizuri sana na timu nzuri, lakini wametoka nao sare jana watani zenu. Na nyie leo mnatakiwa mwende mkaisafishe sasa. Jana wamepata sare, pengine nyie mkapata ushindi au na zaidi. Nini ambacho kinakuja kichwani picha yake?
Kinachonipa mvuto pale ni kukosa matokeo pale Amani Zanzibar. Yaani wakapata ile pointi moja tu na timu ile kubwa. Na timu kubwa hata ikiwa ugenini inacheza kwa adabu. Wanachokitafuta pale ni pointi moja au tatu, lakini tatu ina asilimia kidogo kama asilimia 25. Sasa kwa sababu sisi tunajua huku nyuma mechi tatu tumeshafeli tatu. Zimebaki tatu na ya kwanza sasa leo ndio tunaanza kundi letu, tunaanza leo sisi Simba. Tunaanzia nyumbani. Magoli mawili ni ya msingi. Lakini baadaye pale tuna mechi ya nje itakuja tena. Tutatoka kule, hatuhesabu pointi tatu. Tunahesabu moja.
Wote ambao mmekutana nao kwenye kundi wote wamechukua alama kwenu.
Wamechukua kwa kagoli kamoja Tumepigwa pale.
kamoja.
Goli moja moja.
Mmegawa?
Tuwezi kugawa. Kugawa ni pointi tatu. Nani goli tatu, goli nne. Kama Olaya alivyotugawia goli tatu, goli saba hapa. Kama Nkana alivyotupa 3-1 hapa.
Goli moja wa mgawi.
Kama Vita alivyotugawia goli 4-1 hapa. Sisi tume unajua kwenye mchezo kuna matokeo matatu. Kuna ushindi, sare na kushindwa. Sasa kushindwa ni kupigwa goli moja au mbili. Sasa unapopigwa goli moja bila hapo umeshindwa. Kwa hiyo sisi tumeshindwa kutamba kwenye mechi tatu. Kugawa ni goli 3, 4, 5 na kuendelea.
Kama tulivyofanya hapa kwa Oloya.
Najua kukataa.
Alitugawia. Hatukatai kwa sababu tupo. Hatujagawa. Sasa subiri leo Mwarabu atugawie hapa, Tunisia atugawie. Mtunisia atugawie goli tatu hapa.
Leo tatu.
Bila. Kwake si moja bila. Tena kubashabatisha tu. Tukakosa kosa. Leo tunaanzia kwetu nyumbani hapa. Mechi ya 4, point 3, goli 2 hapa.
Sawa, tutakutana baadaye bana.
Bila shaka baada ya mechi.
Haya.
Asante sana.